Ushawahi kujikuta kwenye kiza kinene, huna msaada wowote zaidi yako mwenyewe na Mungu wako? Hata upige kelele vipi, hakuna anayesikia kilio chako. Unaogopa kufa, maana haupo tayari. Unaomba miujiza, inakubidi upambane. Mara ghafla unapewa nafasi nyingine, nafasi ya kuendelea kuishi duniani.
Ananiambia amekata utumbo ule utumbo kwenye kisu kimeingia, amekata afu ameunganisha.
Mwanga kwenye Kiza.
Naitwa Evodia Evaristi, na umri wa miaka 21. Babangu mimi ni mlemavu, mamangu mimi yuko mzima. Wakati nazaliwa nimemkuta babangu mimi ana mguu mmoja. Maana kwamba mguu mwingine alikuwa anatembelea gongo. Mimi katika kuishi pale nyumbani, maana kwamba babangu mimi alioa mwanamke mwingine tofauti na mama. Kutokana na ile hali ilivyokuwa ngumu sana, nikaenda kufanya kazi za ndani. Kwa sababu nyumbani pale uwezo wa chakula ulikuwa hamna kabisa. Basi sasa kilichokuja kufanyika hapo, katika kukaa pale, yule mama niliishi naye vizuri, ndo akanisafirisha kuja kwa mandugu zake Kahama. Nimefanya kazi za ndani pale Kahama, nilikuwa nalipwa mshahara 40,000. Baada ya kufanya kazi pale, nikakutana na huyu mwanaume, nikutana naye mnadani, kule kuna mnada kule. Akasema mimi baada ya hapo nitakuja kwenu, nitaonana na wazazi wako na maisha yataendelea. Basi mimi nikaacha kazi za ndani pale, nikaanza kuishi na yule mwanaume. Ila wazazi wangu mimi nilifanya tu kuwapigia simu, wakawa wamefahamu kama mimi naishi na yule mwanaume. Tumeanza kuishi mpaka nikapata ujauzito wa Angel. Nimepata ujauzito wa Angel, nikajifungua, tukawa tuko pale Kahama. Yule mwanaume hajanipeleka hata kwao wala nini, ila ndugu mamake tuliongea naye kwenye simu. Ndugu zetu tulikuwa tunaongea nao kwenye simu. Baada ya hapo ikabidi sasa akasema tuhame tuje huku Dar es Salaam. Angel wangu alikuwa bado yuko mdogo. Basi tukatoka huko Kahama tukaja huku Dar es Salaam. Tulipokuja huku Dar es Salaam tukaanza kuishi, tukafikia Gongo la Mboto. Tulipofika Gongo la Mboto pale, wakati tunakuja tulikuja na hela taslimu ilikuwa 1,100,000 kama vile na 500,000. Na makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kwamba tukishafika huku kwamba yeye ataanza biashara ili tuweze kupata, yani tuweze kukidhi mahitaji yetu. Tulipanga chumba ambao tulilipia miezi 4, tukalipa pamoja na hela ya dalali 20,000, tukanunua godoro, tukaanza maisha, tukaanza kulala chini. Sasa tulipofika huku Dar es Salaam, yeye yule mwenzangu akaanza kama kuwa, yani kama ananizunguka hivi. Yaani akienda sehemu wote ni wageni, lakini yeye akienda yani kama anajifanya mwenyeji. Akienda sehemu haniagi. Yaani anaondoka tu na anarudi jioni. Nikimwambia ulikuwa wapi sasa, nilikuwa nafuatilia kazi, kwa sababu naona hela inazidi kuisha afu kazi hamna.
Ushatafuta kazi uko unahangaika juu kwa juu.
Kazi?
Unashangaa nini?
Mimi na hapa wote wageni, kazi mnakutafutia wapi?
Mimi mtu wa kiume.
Baendi unacho cheti chako cha kidato cha nne ndio utapata kazi.
Wewe darasa la nne na cheti chako umefanya nini? Umepewa cheti wewe? Mimi mtu wa kiume lazima ni fight ili wewe ule na mwanao wale.
Sasa mimi naambia Dar es Salaam hapa wewe upajui. Baadaye uende kwanza uulizie hata mjumbe nini, uende stage baada ya stage nyingine, alafu wewe moja kwa moja unaanza kuzunguka huku, watu watakutapeli. Kuna matapeli wengi. Basi yeye hakunisikiliza. Sasa hiyo siku moja katika vita zake sijui nani akamdanganya. Wakamdanganya sijui kuna kazi gani, alipe sijui 300,000, sijui 400,000. Akajikuta zile hela amelipa zile, karudi. Sasa ile hela akajikuta yani ametumia tumia mpaka ile hela ikawa imebaki kama 300,000. Yaani katika anadanganywa kuna kazi hivi, anaenda na vitu vyake vile vya form 4. Mimi nikamwambia vitu vya form 4 viwezi vikakusaidia, bora tu tungefungua hata biashara. Ila akawa anafanya maamuzi yake mwenyewe kwa sababu anajiona ni mwanaume. Sasa hali ikaanza kuwa ngumu. Ila matumizi ananipa shilingi 3,000. Sasa ile 3,000 ile ikawa haitoshi.
Sasa benchi ile itatosha nini? Hakuna chochote humu ndani, hamna mkaa, hamna mafuta, hamna chochote.
Alafu unajua unapenda kulopa kwa mtoto wa kike jikaze. Fanya maarifa tule.
Sasa nikawa najitahidi na bana bajeti.
Tulikuwa tunalia jiko la mchina lile, na nunua mafuta hata kama 500, na nunua na mchicha kama kifungu kimoja. Kipindi hicho mchicha unaweza fungu la mchicha ni 100 100 kwa 200 kipindi hicho. Basi sasa napika ile mchicha na unga robo. Yaani tunajibana bana ule unga robo ili utoshe na yeye akija aweze kula. Sasa akija ule ugali ule anasema sasa ugali gani unanibakishia? Ugali gani? Anaushika ule ugali. Ugali gani sasa unaweza nikaula wote tu mdomoni, ndio ugali gani unanibakishia huu?
Afu unajua mambo ajabu sana. Hiki chakula mimi hiki.
Sasa nje jamani, utuachie 3,000 tungepika nini?
Hiki chakula mimi nishibe hiki. Yaani kabisa mtu wa kiume anakula hiki chakula hiki.
Yaani wewe ndio umepata mwingi, sisi tumekula kidogo tu basi.
Au kwa sababu umekula umeshiba. Hivi sio chakula cha kuniwekea mimi bwana.
Basi maisha yakaendelea. Sasa baadaye akaamua kwenda kutafuta kazi, akapata kazi Ubungo stendi ya mkoa. Sasa alivyoanza kufanya kazi huko sasa Ubungo, ndo maisha yalivyoanza kubadilika. Akawa anakuja, anaweza akaja muda mwingine kama vile yani anakuja amevuta bangi. Lakini sasa mimi nilikuwa namjua kama mvuta bangi kwa sababu yani yule nilikuwa namuona ana macho meupe. Sasa kuna muda anakuja macho yamekuwa mekundu. Ila sasa mimi namuona tu labda tu ni hali kutokana na maisha, nikawa sijui kama anavuta bangi. Muda mwingine ananiachia hela, muda mwingine ananiachia, tunashinda na njaa. Sasa pale kulikuwa kuna mkaka mmoja anaitwa Dura. Huyo kaka alikuwa ni Makonde. Akaniambia, mama Angel, unateseka na kuhurumia, unashinda na njaa na mtoto. Kwa nini usitafute hata mtaji, hata shilingi 5,000 tu, tafute 5,000 tu.
Sasa sikia. Kwa nini usifanye biashara?
Biashara na hela midula kwa biashara.
Tafuta shilingi 5,000. Huo ni mtaji. Tuanze tu Ilala tafuta viatu alafu naanza kuuza.
Ilala ndo wapi?
Mimi nitakupeleka wewe tafuta 5,000.
Basi mimi kutokana na yule alivyoniambia hivyo, kweli 5,000 nikawa nimeazima, nikapata hiyo shilingi 5,000 hiyo. Hiyo asubuhi saa 11, saa 10 tukaenda Ilala. Nikamwambia yule mwanaume kama kwamba kwa sababu ilifikia hatua akawa hata nyumbani harudi. Yaani anasema kwamba eti nimekosa usafiri. Sasa huo muda anakuwa arudi nyumbani, mimi naye ndio hivyo nikawa nimeenda huko. Hiyo siku ya kwanza kwenye viatu. Kweli nilivyoenda yule mkaka akaniambia ngoja mimi nikuchagulie miguu mizuri mizuri. Siku ya kwanza alinichagulia, na baada ya kunichagulia na akanifundisha jinsi ya kuviosha vile viatu, akanifundisha kila kitu. Tukaenda kutembeza siku ya kwanza na njoo wangu mgongoni tunaenda kutembeza. Kweli Mungu alisaidia, siku ya kwanza niliuza. Yeye akaniambia hichi kiatu kimoja, si unaona ni vizuri, unauza 10,000, 7,000, 8,000. Niliuza siku ya kwanza nikamaliza nikauza kama 40,000. Basi ile 40,000 nikawa nimeitunza. Sasa yule mwanaume siku iliyokuja kufuata kesho yake akawa amekuja. Alipokuja pale akakuta nimepika, nikamwambia jinsi yule kaka alivyonifundisha biashara. Basi yeye pale akaitikia tu, lakini kumbe roho yake ikasirika, ila hakuonyesha kama amekasirika. Basi akaanza kuniambia, bana, hiyo biashara wewe acha, usifanye hiyo biashara, mimi nimekukataza.
Swala la wewe na Dula kufanya biashara na ukaribu wa kwako wewe na Dula siutaki.
Sasa Mungu ningefanya na mwenyewe upo hapa tumekaa tuna hela chakula na mtoto. Nikaona bwana kafanya biashara tupate hata hela ya kula tusaidiane.
Mama unanitafuta mama, unanichokonoa eh? Yaani unawashwashwa. Sio kudunda siku nyingi eh? Nasemaje? Au nimesemaje?
Sasa Dula.
Usinisikilize. Nimesema sitaki mahusiano ya wewe na yule lofa. Sijui unanielewa? Unanisikia vizuri?
Akaniambia huyo Dula mwenyewe itakuwa ni hawara yako. Mimi sitaki nikuone na huyo Dula. Basi akaenda kazini siku yake iliyofuata. Na kutokana na hali yangu ngumu pale, mimi nikaona tu bora tu niende tu kuuza viatu. Sema tu mimi maana ni 3,000 2,000 haitoshi. Basi tulikuwa tunaendelea sasa, ikafikia hatua mimi yani kazi ya kuzunguka ni kazi ngumu sana. Yani ile kazi inachosha sana. Kama nikirudi ufuki angalia na mzungusha na mtoto mgongoni. Maana kama nikirudi na nimechoka sana. Kweli na kupika napika, kazi zingine ndogo ndogo naweza. Lakini sasa kama tukifika sasa usiku kama tumelala hivi, kama sasa ikifikia hatua kama yani labda kama nataka tufanye tendo la ndoa, mimi nakuwa nimechoka sana.
Baba nimechoka basi. Nimechoka mzuka na jua kali mchana kutwa nimechoka. Bwana, nimechoka mzee nje ujue.
Mzee kazi ya kutembea mchezo, mchoka yako wote unaniuma. Mungu sio mwelewa bwana, utamwamsha mtoto nini lakini? Mbu usikusumbue. Aje kwa mwelewa bwana.
Yote kwa sababu ya Dula, si ndio maana yake?
Dula na mimi kuna sema.
Kwa hiyo Dula kashakuridhisha kulipotoka, si ndio?
Mambo unalala kwa siku tatu na mimi najua unalala na nani.
Wewe unanijibu nini wewe?
Bwana we.
Unasemaje wewe?
Bwana.
Alafu unajua mimi unajua ninachokisema, mimi nataka unanisikiliza. Unanijibuje wewe? Wewe kwa sababu ushafanya fanya na Dula unaona fresh tu, si ndio?
Mtoto wangu.
Hata mkama mtoto ufanyaje? Alafu mimi nilikuwa nakwambia kitu unaelewa.
Dula dula.
Alafu hapa tuna Dula, si ndio? Huyu mpaka majirani wasikie. Eh? Alafu mimi nakusahau wewe kabla mimi sipendi. Unamlilia nani?
Basi hapo ndo akawa anaanzia visa, anaachia kabisa hela matumizi, anaondoka anaachia hela matumizi. Basi mimi nikawa naendelea tu kuuza vile viatu, naendelea kuuza vile viatu. Ikafikia mwisho wa siku akanipeleka kwa mjumbe. Nimepeleka kwa mjumbe, akasema mjumbe, mimi mke wangu mimi simtaki, nataka tuachane. Mjumbe akamwambia sasa unataka mwachane kwa sababu gani? Akaona aibu kusema sasa. Yaani sababu ndio ilikuwa ile, yani akashindwa kusema pale kwa mjumbe. Mimi mjumbe akaniuliza unampenda mume wako? Nikasema nampenda. Wewe je? Anamuuliza mume wangu. Akasema huyu ni mnafiki tu hapa, anakudanganya tu, ana lolote hapa tu anakudanganya, wala hanipendi wala nini. Basi sasa yule mjumbe ndo akasemaje, mimi Mungu mwenyewe anapenda kupatanisha.
Sasa mimi nafikiri katika hili tufike wakati tufikie mwafaka, si ndio eh? Wewe kama mke wako amekukosea, msamehe. Kwa maana msamaha una nafasi yake. Na wewe mume wako kama anakukosea, unamsamehe. Hakuna maisha ya kutosameheana hapa duniani. Usisamehe wewe ni nani au usisamehe wewe ni nani. Sawa? Hebu shikaneni na mikono hapa. Baba Angel, mshike mke wako mkono. Safi kabisa. Eh? Baba Angel.
Tukakaa kama siku mbili, yani akashindwa, lakini sio kama nilikuwa nakataa kila siku. Sema yeye mwenzako yule, yani anataka ni kama mfanye mapenzi ambayo ni kila siku. Sasa mimi kazi kwangu nikaona ni ngumu sana. Sasa yule kama ukikataa ndio hivyo na anakupeleka kwa mjumbe. Sasa ikafikia hatua akanikataa kabisa. Mjumbe akamwambia sasa, akasema mimi mjumbe, mimi leo penye sitaki kabisa, yani mimi nahitaji tu tuachane kabisa. Nahitaji tuachane.
Mimi nilikuja hapa kila siku nikija na juzi nilikuja nikakwambia mimi mwanamke simtaki, tuachane, kila mtu awe na maisha yake. Lakini naona wewe unaendelea kumtetea tetea, unamtetea, umemrudishia balaa nyumbani. Sasa leo chukua mzigo wako, baki nao. Sijui umenielewa?
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Huyu mwanamke ulimtoa wapi?
Mimi mwanamke nimekutana naye mnadani. Sio kwamba nimemtoa, kajileta mwenyewe mnadani.
Baba Angel.
Usinibadilishe ubini ambao sina. Baenjo, mimi sio baenjo.
Inawezekana kabisa kwao hutambuliki, si ndio maana yake?
Sasa si nishakwambia nimekutana naye mnadani kwa wapi? Kama vipi kwa huko mnadani?
Baba Angel.
Yaani kama vipi turudi nyumbani kila mtu achukue kitu chake tuachane.
Sasa Baba Angel na mtoto.
Mtoto, mimi mtoto sio wangu huyu. Bwana, hii mbegu sio yangu, sijui alienda kukutana na mmanga gani huko kazaa naye kaletea toto. Toto sio langu.
Mpaka mimi nikashangaa, eti je, mtu anakataa na mtoto? Mimi nataka nichukue vitu vyangu, godoro langu na mule kitu cha zamani ilikuwa ni godoro. Godoro langu mimi niondoke. Mjumbe akamwambiaje? Godoro hilo haijalishi mtoto ni wako sio wako. Huwezi ukabeba godoro, mtoto atalala sakafu, hata kama mtoto sio wako atalalia sakafu. Wewe kama mama kumsema unamwacha huyu mwanamke, kama nilivyokuambia mchukue. Umesema ulimkota wapi mnadani? Akasema eh. Mchukue hapa na nauli yake na vitu vyake ambavyo vinamhusu. Uende moja kwa moja mpaka pale mnadani ulipomuokota. Ufike unamwacha pale pale. Afu ufanye mambo yako mengine. Sasa mjumbe wa kazi ananipa mimi kazi ngumu sana. Mimi siwezi. Kama uwezi ukasema uondoke na vitu. Kama utaondoka wewe ondoka tu, hivyo vitu hivi viache.